Kumtengeneza Vladimir Putin na kuijenga Urusi haikuwa kazi rahisi, iliondoka na uhai wa watu. Maisha Leon Trotsky na kile alichokiita mapambano ya kweli katika kutetea ujamaa wa kweli dhidi ya mbabe Joseph Stalin aliyepelekea kifo chake. Sehemu ya tatu. Baadaye yalifanyika maamuzi magumu ndani ya chama ambacho sasa kilikuwa kipo chini ya mbabe na mtu ambaye mwenye roho nyeusi iliyojaa hasira, ambaye alikuwa anaamini katika kulijenga na kuifanya Urusi taifa kubwa na lenye nguvu duniani. Alifanikiwa kwa wakati wake na alifanya makubwa, na ni kweli wasemavyo, kila kiongozi anapokuja anakuja na udambwi udambwi na vitimbwi vyake. Joseph Stalin aliamua kumfuta vyovyote alivyokuwa navyo Leon Trotsky ambavyo alipewa na rafiki yake kipenzi Lenin. Alivuliwa nafasi ya waziri wa mambo ya nje kwenye kamati za usalama wa taifa, alitolewa pia kwenye chama cha Bolshevik, pia alitolewa. Hivyo akawa hana nguvu kiuchumi na akawa hana nguvu ya kiushawishi nje na ndani ya chama cha Bolshevik. Baadaye mambo yalivyokuwa magumu kwa Leon Trotsky, Januari mwaka 1925 hadi 1928 aliamua kukimbia nchi hiyo ambayo aliipigania kwa muda mrefu. Kwanza alikimbilia maeneo ya pembezoni mwa Urusi ili kuokoa maisha yake. Alikimbilia sehemu moja inaitwa Alma, ni eneo ambalo lipo pembezoni kabisa mwa taifa hilo, lakini bado alikuwa ndani ya Urusi. Na alipoona mambo yanakuwa magumu na machungu kwake, kwani Joseph Stalin anataka kumuua, hivyo ili kuokoa maisha yake aliamua kukimbilia Uturuki mwaka 1933. Na hata alivyokuwa Uturuki hakukaa kimya, bali aliendelea kutuma madongo kwa bwana Stalin kwamba ni kiongozi asiyefaa kuongoza Urusi, maana anakwenda kinyume na misingi ya ujamaa. Hata hivyo, huko huko Uturuki Stalin alituma tena maafisa usalama, tena wengi zaidi, ili kumkamata bwana Leon. Baada ya kuona usalama umekuwa wa mashaka Uturuki, aliamua kuelekea Ufaransa. Huko hakudumu sana, alidumu kwa muda wa miaka miwili tu, lakini bado Joseph Stalin alikuwa anamtumia manyamera, makachero na maafisa usalama tayari kwa kumuua. Ndipo mwaka 1935 akakimbilia Norway. Muda wote huu ambao amekuwa akikimbia kwenda kwenye mataifa tofauti tofauti, hakukaa akatulia, bali alikuwa akimkosoa vikali bwana Joseph Stalin na utawala wake wa kibabe wa kutaka kuijenga Urusi kwanza, mataifa mengine baadaye. Stalin hakutaka sana kusambaza falsafa ya communism, socialism katika mataifa mengine. Stalin alitaka kujenga Urusi kuwa taifa kubwa na lenye kuheshimika duniani. Alitaka kuimarisha uchumi wa taifa hilo, na baada ya hapo ndio angeanza kufikiria kujenga ama kusambaza falsafa hiyo katika mataifa mengine. Alikuwa amejipanga kuitengeneza Urusi kwanza na sio vinginevyo, na alikuwa ni kiongozi ambaye tofauti sana na Vladimir Lenin. Joseph Stalin alikuwa mbinafsi na hakuwahi kuwa mwoga katika maisha. Ni kama vile Donald Trump anavyokuambia Make America Great Again. Hiyo inamaanisha America First, yaani taifa linajikita kwenye kuimarisha uchumi wake wa ndani na kubana matumizi kwenye sera za nje. Lakini uongozi wa namna hiyo hufanywa na mataifa yenye nguvu tu. Mataifa maskini kama ya Afrika hatuwezi kufanya hivyo, kupunguza ushirikiano na mataifa ya kigeni na kupunguza kutoa misaada pia. Kitendo cha Leon kumkosoa vikali akiwa nje ya nchi kilimchefua sana bwana Stalin na kuanza kumtafuta Trotsky kwa udi na uvumba popote alipo ili amwangamize mazima. Baadaye siku zikiwa zinasonga kama upepo wa nyikani, Leon alikimbia tena kutoka Ufaransa kwenda Mexico mwaka 1936, ambapo huko alipewa hifadhi ya kukaa, lakini Stalin alimtumia makachero tayari kwa kumwangamiza bwana Leon. Yalifanyika majaribio kadha wa kadha ya kumwangamiza, lakini hayakufanikiwa, na hata baada ya kukosokoswa kuangamizwa, bado Leon aliendelea kusakwa na maafisa usalama wa Urusi, na hata Leon na yeye aliendelea kumkosoa Stalin kila uchwao.
Little did he know that wanted to kill him.
Alipopata hifadhi nchini Mexico, alijishughulisha na uandishi wa vitabu huku akiwa na malengo makubwa ya kuendelea kusambaza misingi ya kisocialism yani ujamaa. Na pia bado aliendelea kuikosoa serikali ya Joseph Stalin ambaye aliacha misingi ya socialism ujamaa ya chama, misingi ya socialism yani ujamaa ya chama, kitu ambacho kilimfanya Stalin achukue na kumtumia ajenti wake tayari kwa kumwangamiza. Mnamo mwaka 1940 watu wasiojulikana ambao walikuwa wametumwa na Stalin walishambulia makazi ya Leon Trotsky, lakini hawakufanikiwa kumtoa uhai na jamaa alinusurika kutoka kwenye mashambulizi hayo. Maisha yake yote ambayo alikuwa anaishi alikuwa anafuatiliwa tu na maafisa usalama wa Urusi. Ndio maana muda mwingi bwana Leon alikuwa anahama kutoka nchi hii kwenda nyingine, kama wasemavyo Waswahili kwamba huwezi kukimbia kifo. Bado mtaalam Stalin aliendelea kutafuta kifo cha Leon Trotsky, na mwezi Agasti 21 mwaka 1940 alitumwa agent kachero wa Stalin kwenda kumuua kwa kumpiga na kitu kizito bwana Leon kichwani. Leon akiwa ndani kwake majira ya usiku wa baridi kali, baada ya kushushiwa kitu kizito kichwani na kupelekea kuvuja damu nyingi sana kwenye ubongo, kwani alipasuliwa fuvu la kichwa, japokuwa aliwahishwa hospitalini lakini haikuwezekana. Na kuanzia hapo ndipo alipopoteza maisha, na hicho ndiyo kilikuwa kifo cha mtaalam Leon Trotsky, muasisi huyu wa Red Army na rafiki kipenzi wa Lenin waliopambana na kusimamisha bendera ya kijamaa kwa mara ya kwanza katika hii dunia. Aliyemuua au kumtoa uhai alikuwa ni agent wa Stalin ambaye alitumwa kwa kazi hiyo tu ya kumuua Leon. Agent huyu alikwenda kwa jina la Ramon Mercader, na huyu ndiye aliyehitimisha maisha ya Leon. Bwana Leon Trotsky alikufa akiwa katika umri wa miaka 60. Maisha yake yalikatizwa kulingana na kile alichokidai kwamba socialism ama ujamaa umepoteza misingi yake. Hivyo kilichomuua Leon ni kupigania ujamaa wa kweli. Leon hakushuka duniani kama malaika, hapana, bali alizaliwa tarehe 7 Novemba mwaka 1879 huko Ukraine. Jina lake halisi anaitwa Levi Davido Bronstein. Aliamua kubadilisha jina baada ya kutoroka jela na kutumia jina ambalo sio lake. Katika maisha yake baada ya kufukuzwa Urusi, alitumia muda mwingi sana katika uandishi wa vitabu, na vitabu vyake maarufu ni kama Revolution Betrayed cha mwaka 1937 na History of Russian Revolution cha mwaka 1932 na kingine cha Permanent Revolution Socialism. Atakumbukwa kwa mengi sana katika historia ya dunia. Wote ni wapitaji na njia yetu ni moja. Rest easy in peace, Comrade Leon Trotsky. Huo ndio uliokuwa mwisho wa mjamaa wa kweli Leon Trotsky. Kwa wengine walimuona kama ni mfalme na mtu mmoja muhimu sana katika wakati wake. Kuna ambao walimpenda na walitamani kuona anaongoza taifa la Urusi. Kuna ambao walimuona Leon kama mtu hatari sana katika wakati wake, na hii ni kulingana na historia ya maisha yake ya ujana. Amekuwa akiishi maisha yenye kutatanisha sana. Kwa ujumla alikuwa ni mtu mwenye misimamo tangu akiwa mdogo. Na hata hivyo Stalin pia alimfahamu kwamba Leon alikuwa ni mtu hatari, ndio maana alianza kumwinda, hunting down. Kumbe binadamu ndio anaamua kuchukua roho yako au kuto kuchukua. Kuna vifo vingi vyenye utata husababishwa na binadamu. Vifo vingi ambavyo havieleweki eleweki vinatokea na kupotea ghafla pasipo kupata majibu. Ni nani au ni nini? Kisababishi hupangwa na binadamu. Mungu huwa anasingiziwa tu. Mfano ni kifo cha Muammar Colonel Gaddafi mwaka 2011, kifo cha Samuel Doe mwaka 1983, kifo cha Patrice Emery Lumumba mwaka 1961, kifo cha Ernest Che Guevara mwaka 1967, kifo cha Jeff F. Kennedy mwaka 1963, kifo cha Juvenal Habyarimana mwaka 1990, kifo cha Jonas Savimbi mwaka 2002 huko Angola, kifo cha Thomas Isidore Sankara mwaka 1987, pamoja na kifo cha rais wa 16 wa Marekani Abraham Lincoln mwaka 1865. Kifo cha Abraham Tiro huko Afrika Kusini mwaka 1972.
Kifo cha Osama bin Laden mwaka 2011. Ukienda mbele ukirudi nyuma unatambua kifo cha Saddam Hussein mwaka 2006 wa Iraq kilikuwa na mauzauza pia. Kifo cha Musabu Azarakawi huko Iraq vilikuwa vina utata. Vifo vingi vya viongozi wa kisiasa au watetezi wa haki za binadamu vinakuwaga na utata sana. Binadamu hawezi kuwa na amani au furaha mpaka ingiapo kaburini. Kadri siku zinavyosogea ndipo ninapozidi kujifunza kupitia makosa ambayo pengine nimefanya mimi au makosa waliofanya wengine. Naenda mbali zaidi kama mchungaji anayesafiri umbali mrefu huku akipigwa jua kali jangwani kutafutia mifugo yake ipate angalau tone la maji tayari kwa mifugo yake. Baada ya machungo ya muda mrefu sana, na itafakari kauli hii tata iliyojaa na kubeba ujumbe mzito ya kwamba hakuna jipya chini ya jua, kama inasadifu na mambo yaliyopo. Je, ni kweli hakuna jipya hapa duniani, kwamba yote ni kama marudio ya movie? Huku nikiendelea kuyawaza hayo, akili yangu inanikumbusha utata wa kifo cha Nicholas wa pili mwaka 1918. Je, mbali na mapungufu yake, je, alipaswa kufa kifo cha mateso kama kile? Na malkia wake Alexandria Helena Victoria Melanova. Namalizia kwa kusema kwamba suala la uongozi ni suala la muda na kitu cha kupita tu. Hata uwe rais utapita tu, hata uwe Donald Trump utapita tu, hata uwe Magu utapita tu, hata uwe Vladimir Putin utapita tu. Utakuwa bosi kwa muda fulani, utapita. Utakuwa waziri kwa muda fulani, lakini utapita tu. Utakuwa mkuu wa kitengo fulani, utapita pia. Hivyo ni vyema mnapopata madaraka makubwa mahali fulani, kumbukeni kutenda wema, kumbukeni kuwa watu wa kawaida mtakaokubalika na kila aina ya watu, japo natambua kulingana na mapungufu ya binadamu ni ngumu. Muache kuwanyanyasa walio chini yenu, waheshimuni watu wanaowafanya kuwa hivyo mlivyo leo. Huo ubosi ni wa muda tu, huo headmaster ni wa muda tu, huo uwaziri ni wa muda tu, huo ubunge ni wa muda tu, huo utajiri ni wa muda tu, huo uzuri wako ni wa muda dada yangu. Ipo siku tuishi na watu vizuri, japokuwa kuna ugumu. Kama kiongozi, ongoza watu katika njia iliyo njema. Acheni dharau, acheni kukomoa watu walio chini, acheni manyanyaso. Make love to everyone and make the most of it. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.